Siku kadhaa baada ya maafisa wa Afrika Kusini kutangaza kugundua virusi vipya vya korona ambavyo vinajulikana kama Omicron, wasafiri kutoka Johannesburg wanasema wanahisi kama mambo yanajirudia tena.
After being stranded for 2 years.
Baada ya kukwama kwa miaka 2 kwa sababu ya COVID na kutoiona familia yangu, wazazi wangu waliugua sana. Iliniumiza kurejea wakati mipaka ilipofunguliwa. Sasa hivi yanatokea tena.
It's happening all over again.
Nchi nyingi tayari zimeanza kupiga marufuku au kuweka masharti ya kusafiri kutoka mataifa ya kusini mwa Afrika.
The reaction of some of
Majibu yalikuwa kwa baadhi ya nchi katika misingi ya kuweka marufuku ya kusafiri, na hatua kama hizo ni kinyume kabisa na taratibu na viwango ambavyo vimewekwa na Shirika la Afya Duniani.
the norms and standards as guided by the World Health Organization.
Dr. Phaahla ameyaita masharti ya kusafiri ni ya kibabe. Jumapili, mshauri mkuu wa afya wa rais wa Marekani Joe Biden, Dr. Anthony Fauci alisema masharti ya kusafiri hayatasitisha kusambaa kwa virusi bali yatarefusha muda wa kuchukua hatua.
Utilize the time that you're buying
Tumia muda huo kuziba mianya, na kwa kuangalia muda unajifunza mengi zaidi kuhusu virusi. Unajifunza kuna uhusiano gani kati ya kinga mwili iliyoingizwa kwenye chanjo, na juu ya yote unatumia muda huu kwa hakika kuweka mkakati na kuharakisha na kuwataka watu wapokee chanjo na watu pia kupata chanjo za ziada. Itatupa sisi muda wa kuimarisha utayari wetu.
of time to enhance our preparedness.
Fauci aliwapongeza maafisa wa Afrika Kusini kwa uwazi wao wa haraka katika kutambua na kushirikiana maelezo zaidi kuhusu virusi vya Omicron. Wakati amesema ni haraka mno kuzungumza kuhusu kufunga shughuli, Fauci aliongezea kwamba maafisa wa afya wa Marekani pamoja na Afrika Kusini walipanga kukutana tena Jumapili. Ijumaa, abiria 61 ambao waliwasili nchini Uholanzi kwa ndege mbili kutoka Afrika Kusini waligundulika wana virusi vya korona. Jumapili, maafisa wa afya wa Uholanzi walisema wamegundua angalau kesi 13 za virusi vya Omicron katika kundi hilo. Khadija Riami, VOA, Washington.